Daudi anasema mimi nitamsifu ningali ninaishi, anasema nitamshangilia ningali hai, na ni kitu muhimu sana. Anasema kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Ni maombi yangu kutafakari kwako, mawazo yako yawe ni matamu kwa Mungu, maamuzi yako yawe ni matamu kwa Mungu. Mungu afurahie mawazo yako. Daudi anasema mimi naomba kutafakari kwangu kuwe kutamu kwa Mungu, kuwe kutamu kwa Mungu. Umewahi kuwaza hicho kitu? Yaani kuwe kutamu hata kwenye maisha tu ya kawaida. Wewe nyi wana ndoa, kama unaishi maisha yako ni matamu kwa mwenzako, mwenzako anakufurahia kabisa, mwenzako anakufurahia. Hata akiambiwa leo abadilishiwe atapambana, lakini leo kuna mtu abadilishiwe atashukuru kabisa, atasema mchukue tu, mchukue, mchukue kabisa. Haleluya, haleluya. Kabisa. Yaani mtu ambaye anawaza kwa utamu, anatenda kwa utamu, anafanya maamuzi ambayo ni mazuri, huyo mtu utampenda.